Mungu asifiwe. Wangapi wenye waliishi baraka kwa siku hizi 7 sasa? Mungu awabariki. Na hatutatoka bure, tungali tutapata zingine za kwenda nazo sasa nyumbani. Ndio maana tuko hapa ili tuchote baraka za mwisho za kwenda nazo nyumbani. Mungu ndio wa milele. Sisi kila kitu tunafanya kina mwanzo na tena kina mwisho wake. Hata kama kinaweza kuwa kizuri, kina mwanzo na kina mwisho, na siku zimepita haraka, tumefika mwisho, lakini Mungu angali. Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru sababu Mungu wetu hana mwanzo, hana mwisho, lakini mikutano ina mwanzo, ina mwisho. Sisi wanadamu tunakuja na tunapita, Mungu anabaki yule yule. Na temi yetu ya huu mwaka kama tulisikia siku hizi ni teme nzuri ya kuturudisha mahali ambako Mungu anapenda tuwe. Anasema kama mkimrudilia Mungu kwa mkutano huu wa Israeli, Mungu ataondoa laana. Na mbele tunaendelea, acha tusome. Sijui kama kuna mtu atasaidia, kuna mikrofoni nyingine? Tungesoma ile ambayo ilikuwa teme yetu. Una moyo wa kusoma Kumbukumbu la Torati sura 30 au 30. Tusome tena pale. Kwanza tusome ule mstari wa 8 na wa 9 na kisha turuke 19 na 20.
Tunasoma Kumbukumbu la Torati sura 30 au 30 mstari wa 8 na wa 9. Neno la Mungu linasema, nawe utarudi uitii sauti ya Bwana na kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, na Bwana Mungu wako atakufanya uwe wingi wa heri katika kazi yote ya mkono wako, katika uzao wa tumbo lako na katika uzao wa ng'ombe wako na katika uzao wa nchi yako, kwa kuwa Bwana atafurahi tena juu yako kwa wema, kama alivyofurahi juu ya baba zako. Amen.
Mstari wa 19.
19 na 20. Neno linasema, nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo, kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai wewe na uzao wako, kumpenda Bwana Mungu wako, kumpenda Bwana Mungu wako, kuitii sauti yake na kushikamana naye, kwani hiyo ndiyo uzima wako na wingi wa siku zako, upate kukaa katika nchi Bwana aliyowaapia baba zako Ibrahimu na Isaka na Yakobo kuwa atawapa. Amen.
Bwana asifiwe. Teme yetu ya huu mwaka ni kuondoa laana. Ili tunahitaji ni baraka. Ni kusema laana zimekwisha ingia. Tayari tumekwisha ingia katika laana, na Mungu anatuambia sasa muache laana muingie katika baraka. Sababu yote mbili inatoka kwa Mungu, laana na baraka. Lakini mapenzi ya Mungu ni baraka. Sababu tangu mwanzo, wakati tunasoma kitabu cha Mwanzo, Wakati Mungu alikuwa akiumba mwanadamu, kitu cha kwanza alimwambia, ninawabariki mke na mume. Haleluya! Hiyo ndio mapenzi yake. Alisema ninawabariki sababu laana na mauti iko katika mikono yake, na pia baraka na uhai au uzima viko mikononi mwake. Lakini alitangulia kutubariki na kutufanya kuwa viumbe hai, ila hakutuficha. Amen. Alisema mimi ninawabariki na ninawafanya muwe viumbe hai, ila msisahau kama kuna mauti na laana pia. Ikiwa mtaendelea kutii hiyo baraka ninawapatia na hiyo uhai ninawapatia itaendelea, ila siku mtakosa kunitii, mjue pia kama mauti na laana viko. Mungu wetu ni mwema. Mungu afanye vitu kwa uficho, na hatujui ni miaka ngapi, sababu Biblia haituelezi mambo yote, lakini kwa miaka kadhaa wanadamu waliendelea kuishi katika uhai na baraka, baraka za nchi hii yote ambayo unaona vizuri, wanadamu waliishi nayo vizuri, na baraka iliingia katika kila kitu. Kama unasoma sura ya pili, wanasema madiama, maor, matunda, mashamba, mito, kila kitu, hata wanyama walikuwa baraka kwa mwanadamu, na mwanadamu alikuwa baraka kwa wanyama. Hakukuwa mauti, hakukuwa chuki, hakukuwa kitu chochote, sababu baraka na uhai vinaambatana. Akitoa baraka anaremplace kila kitu, na waliendelea. Lakini kwa sura ya tatu tunasoma kama mwanadamu akaasi, akadanganywa, wakamwambia achana na ule Mungu, Mungu anawadanganya. Adui ndio anasema kweli, Mungu anasema uongo. Biblia inasema Mungu hajawahi kusema uongo. Haleluya. Ila anasema ni kweli, na watu wakachanganyikiwa. Mungu alisema na adui alisema, lakini yenye adui alisema ilikuwa ya kuvutia sana. So anasema mkifanya hii mimi nafanya, na ninyi mtakuwa kama Mungu, mtakuwa independent. Kwa nini Mungu aanze wadikte kila kitu? Anawaficha sababu anapenda yeye peke ndio abaki Mungu na ninyi mubaki watu wake. Lakini mkifanya hii mimi natenda, na ninyi mtakuwa wa Mungu na hamtahitaji mtu mwingine. Unajua hii inavutia sana. Independence. Kila mtu anapenda afunguliwe. Wamama wanasema wababa wanatugandamiza na sisi tumepata kipanda yetu. Watoto wanasema wazazi wanatugandamiza na sisi tumepata lipanda yetu. Baba walikuwa mashomera hapo wenye wanadepende na bibi yao, na wao wanasema wanamke wanatugandamiza. Hatutumike tena, tuko tunakula nyuma ya mwanamke na sisi tumepata lipanda. Kila mtu ndani yake kuna ile hamu ya uwe peke yako na usidepende na mtu mwingine. Na hii ilivutia sana, tukaacha sauti ya Mungu, na Mungu akasema, niliwaambia nina laana na nina nini, mimi niliwapatia baraka, lakini sasa ninyi mnachagua nini? Kufa, mtakufa, uhai unatoka, na ardhi inalaaniwa, kila kitu chini ya udongo kinalaaniwa, mtakula kwa jasho.
Miiba itaota kwa ajili yenu. Na laana na laana na laana na laana na laana. Mungu mwenyewe ndio anajua kwa nini hizi laana zote alizitia mkichwa ya Adamu, kuliko kuzitia mkichwa ya Hawa. Sio ingekuwa si wanaume tungesema ngo ile malaana yote ungetia mkichwa ya nani? Ya Hawa, ndio alikula. Sisi wanaume hatukula. Ni yeye alituletea. Lakini kama unasoma Biblia yako vizuri, hizo laana zote ambazo tunaishi zilikuwa tu wanaume. Mungu mwenyewe ndio anajua. Akasema sababu ya wewe mwanaume ninalaani kila kitu. Udongo unalaaniwa. Kila kitu kinalaaniwa. Kila kitu kinalaaniwa. Hata wanyama wanakuwa maadui wetu. Mungu atuhurumie. Ni sisi tulichagua vibaya. Na mwanadamu hayageuka, tungali tunaendelea kuchagua vibaya tu. Bwana Yesu atuhurumie. Kila wakati tunapopewa possibility ya kuchagua, chance nyingi ni kuchagua vibaya kuliko kuchagua vizuri. Mara nyingi tunachagua laana na Mungu anatutilia baraka. Vyote viwili viko mbele yetu. Huu mkutano tuliamua hatutachagua vibaya. Haleluya. Mahali wa baba zetu walichagua vibaya, sisi tutachagua vizuri. Kwa msaada wa Mungu tutachagua baraka. Kwa msaada wa Roho Mtakatifu tunakataa laana, tunachagua nini? Lakini mapenzi ya Mungu kwa neema zake, baraka tena zinaanza rudi. Na haya ni mafundisho ambayo tulipata kwa hizi siku 6. Tunajaribu kuogota huku na huku. Tuliambiwa kama baraka tulizo nazo zimeanza na Abrahamu. Abrahamu ambaye alikuwa katika taifa lisilomjua Mungu. Baba yake, mama yake, taifa lote walikuwa wakiabudu nini? Sanamu. Nisema walikuwa ndani ya nini? Walichagua nini? Laana kama watu wengine. Na Abrahamu pia pamoja na jamaa lake lote. Mwenye alimchagua Mungu, mwenye alimchagua Abrahamu ili amuondoe katika laana, ilikuwa neema ya Mungu tu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu Abrahamu alifanya sababu hakumjua huyu Mungu wa kweli. Lakini ni Mungu katika uungu wake na katika neema yake alichagua Abrahamu amuletee baraka. Hii sehemu ikiwa tunaweza chaguliwa ni neema tu. Ikiwa Mungu anaweza sema sie ndio tubebe uamsho wa siku za mwisho, ni neema. Hakuna kitu tunafanya kizuri kuliko wengine. Na wao na sisi, ninasema wote walifanya dhambi. Wazungu walifanya dhambi, Waafrika walifanya dhambi, Babembe walifanya dhambi, na wote wanapungukiwa na utukufu wa Mungu. Na ikiwa tutaingia katika hii uamsho, ni Mungu anatuchagua, ni neema. Na tusitupe neema. Paulo anasema mimi sikustahili kuwa hivi nilivyo, ni neema. Na anasema sicheze na neema. Amen. Sikamate bure hii neema nilipewa. Kwa kwenye nilikuwa muuaji na leo mtume wa Mungu mwenye anajulikana mbinguni, sitadharau hii neema. Sitaikamata rejelea, sitacheza nayo, Nailinda sawa mboni ya jicho. Na anasema imani niliilinda, na vita nilipigana vilivyo vizuri, na mwendo nimeumaliza. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa tunapewa hii neema, na hii ndio ilikuwa mafundisho ya mzee Gadi. Hiyo neema ukipewa usicheze nayo. Huo moto ambao unapewa kutoka mbingu, ukiupoteza utapata moto mwingine wapi? Inatoka ndio kwa nani? Haiwashwi na vibiriti. Hiyo neema ni ya Mungu. Na sasa wewe ukicheza nayo unaitupa, utaokota neema nyingine wapi? Haipatikani hapa chini duniani, ni neema ya Mungu. Na wakati Abrahamu amechaguliwa na Abrahamu akapewa maneno ya Mungu, ondoka, uondoke mahali uliko na uende mahali mimi nitakuonyesha. Amen. Wewe unifuate tu, twende. Wakati aliitwa hakuambiwa hata ni wapi anaenda, lakini Mungu alimwambia uwe mtiifu, utii uondoke, na wakati tunaenda ni pale nitakuonyesha wapi utakaa. Na Mungu atusaidie, sababu kulikuwa umoja mwenye alitii. Haleluya. Leo tunaambiwa ikiwa mutatii, ikiwa mutarudi, nitarudisha baraka, nitaondoa laana. Na kama unasoma ile sura ya 10, pengine wangetusomea, tusomee ile sura ya 12 ya kitabu cha Mwanzo, tusome tu mstari wa 2 na wa 3.
Mwanzo 12 mstari wa 2 na wa 3. Neno linasema, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaaniye nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa.
Bwana Yesu asifiwe. Zile laana zote ambazo zilisemwa kwa sura ya 3, Mungu mwenyewe anazigeuza. Kwa sura ya 3 alisema, sababu umefanya hivi, ninalaani na hiki, ninalaani na uzao wako, ninalaani na udongo wako. Wakati Abrahamu anatii, baraka zinaanza. Wewe peke utakuwa baraka, watoto wako watakuwa baraka, na watu wengine wote kupitia wewe, mataifa yote mpaka Ubembe watabarikiwa. Ni Mungu anakuwa na laana, ni Mungu anakuwa na baraka mikononi mwake. Haleluya. Ikiwa anaweza kutupatia laana, anaweza pia kutupatia nini? Baraka, sababu yote hiyo katika mikono ya nani? Tunapenda kumaliza na kuambia Mungu atuhurumie, wenyewe atupatie laana, atupatie nini zenye tutaenda nazo nyumbani. Hatupendi kutoka hapa tena na zile laana. Yote iko katika mikono yako Mungu. Wewe ndiye unaweza kulaani na wewe ndiye unaweza kufanya nini? Kutubariki. Lakini hatupendi kutoka hapa na laana. Ikiwa katika mikono yako Yesu Kristo, ikiwa baraka iko katika mikono yako Roho Mtakatifu, hapa tunaomba utupatie baraka. Kila mtu hapa arudi nyumbani na baraka. Laana zenye alileta ziachwe hapa. Na wakati Mungu anabariki, anabariki. Anasema mimi nikibariki, ninabariki.
Lakini mtu akipenda kulaani ule mwenye mimi nabariki, laana imurudilie, sababu hauwezi kugeuza mipango ya Mungu. Kama Mungu anatanguliza baraka na wewe unaleta laana, hiyo laana haina mahali kwenye kuwa baraka, itakurudilia. Amen. Wakati mwingine unaweza kuwa na baraka na hamzijui, lakini Mungu atufungue macho. Hizi baraka za Abrahamu mara mingi watoto wa Israeli hawakuzijua, lakini baraka za Mungu tangu Abrahamu na uzao wake, Mungu akisema anasema, na akipenda kuondoa anasema. Amen. Kama Mungu hajasema, hajaharibu mpango wake. Ni yeye tu akisema ninakubariki, utabarikiwa mpaka siku atakulaani, na kama hajakulaani hautalaaniwa. Tunasoma katika kitabu cha Hesabu, tungesoma mistari michache pale. Tusome Hesabu 22 au 22. Hesabu.